Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Political Heads.
The Political Heads.
Na kama kawaida, we are here. We want to see what's been happening in the country in the last 24 hours.
Yeah. Yeah.
My guy, what's happening?
Yes. Hey bro.
Sabasaba Majibu, if I can define for you, it's a day that we commemorate with our soldiers who fought for the multi-party democracy in this country. So today, we were not allowed to go to the streets to commemorate simply because the bad governance that we are having, the government of the day.
So jana Sabasaba ilikuwa Sabasaba.
Yeah, jana ilikuwa Sabasaba.
But Sabasaba never happened.
Never happened. Na si kawaida, we have been attending this Sabasaba event. Na tunajua kama Sabasaba ni ile siku ambayo tunakumbuka kulikuwa na ule mwanzo wa multi-party democracy hapa Kenya.
For sure. For sure.
Na kama kuna watu ambao waliweza kuhusika sana, akiwemo kina Matiba, James Orengo ambaye mpaka sahii bado ako very active,
Nasema kwamba Sabasaba ni siku muhimu sana kwa Wakenya na kwa nchi ya Kenya.
Jaramogi Oginga Odinga, the first vice president of Kenya, even Kalonzo Musyoka.
There were many, even Kalonzo was there. Yeah.
Sasa hii ni siku ambayo watu wanatoka pale streets, mostly ilikuwa inafanyika Kamkunji.
Sabasaba. I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day.
Every 7th of July every year ilikuwa inafanyika pale Kamkunji grounds.
Grounds.
Lakini bwana, saa hii sijui kama ni nini imehappen. Jana haikushuhudiwa kama ile ambayo imekuwa ya kawaida hiyo miaka iliyopita.
What happens mostly, hii Sabasaba huwa ina wakati when there's good governance, people don't remember it.
Yeah. Yeah.
But whenever there's
Inakuwa very normal, inakuwa it's just a normal day.
but when there's bad governance, watu wanaikumbuka sana. Maanake is like people pushing back against a bad regime.
Yeah. Yeah.
Where we are, we have a very bad regime. So it is only right for people to push back. But sasa, uboy anasema we were not allowed to because
To go to the streets to commemorate this day. Yeah.
exactly niliona Jimmy Wanjigi akisema right now the way we protest is not by coming out to the streets because the government wants us to come out watuue.
Watu.
Zizo hajulikani mahali yuko. Zizo hajulikani place amewekwa. Zizo haonekani kwa court. Zizo hatujui mahali Zizo wako.
Yeah.
So the way we demonstrate ni hatufanyi kazi.
Yeah.
So government ina lose money in terms of like revenue because every time that Kenyans don't work, there's a lot of revenue that doesn't go to the government.
Yeah. Na unajua the Sabasaba event ni siku ya kawaida tu, ni vile huwa watu wanatokea pale Kamkunji grounds wanaenda kuikumbuka.
Yeah.
Sabasaba. I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day.
Lakini sasa watu sahii wameanza kuingiwa na ule uoga.
Jamaa anataka kutuua.
Sasa ukiangalia kuna wale kidogo ambao jana walitokea pale, kulikuwa na arrest pale.
Mimi nataka kwenda bunge, sitaki kwenda kwa police station. Mimi nataka kwenda bunge. Hapana, hii bunge watu wote wako hii bunge walitolewa. Tuliwatoa June 25. Sisi ndio wenye bunge. Hakuna hawa watu wanatunyanyasa nini?
Ukiongelea Sabasaba ile ya jana, tumeona watu wakishikwa, na si eti ni kwamba wamefanya kitu kibaya.
For sure.
Hawa ni watu wanajaribu tu kutokea streets kuhakikisha kwamba wanajaribu kucommemorate hii siku, na pia kuhakikisha kwamba wana make hii government accountable, na pia watu wana fight against the bad regime. Lakini ukiangalia imekuwa ni kama ni holiday, watu walifungiwa, barabara zilifungwa,
Na kwa siku nyingine, jiji la Nairobi limesalia na ulinzi mkali wa polisi huku vizuizi vikiwekwa katika sehemu nyingi kuzuia maandamano yoyote siku ya Sabasaba. Vizuizi vya usalama katika barabara kadhaa za kuingia na kutoka jijini vilitatiza pakubwa shughuli za usafiri.
Biashara zikafungwa, like zile normal activities zikawa zimedhoofika, tuseme kama uchumi ulidhoofika yani.
Yeah. Ndio hiyo sana nakwambia Jimmy Wanjigi amesema aje? That's how we demonstrate. We don't work.
Yeah.
We make sure that the government is not getting revenue on that day.
Yeah. On that day.
And the government loses a lot of revenue per day if people don't go to work. So wanaweza ona watu hawatokei streets, lakini In real sense, people are still doing what we call, is it civil disobedience? When you guys don't pay taxes, because every time you guys don't work, you don't pay taxes.
That's why kuna time wakati Rigathi alisema kama Ruto hatabadilika, nitaambia Wakenya wote
Wapaki magari barabarani.
Wapaki magari na waache kufanya kazi.
Bas, bas.
I think that is the way ulikuwa unajaribu kumaanisha.
For sure, for sure.
William Ruto akijaribu kulazimisha magari iende inspection, mimi Riggy G nitaagiza magari yote itoke kwa barabara wiki moja, tusimamishe Kenya na tusimamishe uchumi wa Kenya.
Serikali yetu bado haijaamua kutupea ule uhuru wa kuweza kuenjoy zile rights zetu.
Why is it that Kenya has not given us a national holiday for us to mourn all the people that have been taken out by the government? If we have that, then we cannot be having Gen Z's memory. We are in maandamano. Saba Saba, we are still. A few weeks ago, I was at Nairobi Baptist Church for memory of the Gen Zs that lost their lives. We prayed. We were ready to go on the streets again to lay flowers. We couldn't even get the chance to put the flowers. Still people are abducted. Still people are... Why, like you're asking, why are we agitated today? It is because after all those years, why haven't you birthed change?
Unajua kwenda kwa streets kuweza commemorate hii Sabasaba Day, I think ni one of our rights as a Kenyan.
It's definitely our right.
Kwa sababu Kenya as a democratic country lazima watu waende pale. Unajua kuna jamaa alikuwa anasema hawa watu wanafanya Sabasaba ikuwe kama ni holiday.
Serikali yenyewe ndio ina force ikuwe kama holiday.
I think sidhani kama inafaa ikuwe holiday sana hivyo. Like ni siku tu ya kuweza kukumbukwa kwa sababu ilikuwa na a very great impact to our country.
Or to our democracy, yeah. Anasema, why hasn't the government given us a day to commemorate those who died? The government will never give you anything. You take it. Hii Sabasaba si government ilipea watu. People took it.
Watu waliamua.
Walisema on this day we are gonna go and agitate for multi-party democracy.
Democracy.
Since that day, Sabasaba has always been a day that the people remember that day.
Remember, yeah.
So this government and any government will never give people stuff. It's people to agitate mpaka those things become theirs. Unaona? So tukikaa hapa tungoje sijui Ruto aseme, ah, wale watu niliua last year, niliwaua 25th, and then muwakumbuke.
Haiwezi.
Can never happen. So the thing to do is to make sure that you hold the government accountable by demanding for those things that you know that are yours rightfully. Usingoje government kupatia, haitakupatia.
Na kuna msee hapa alikuwa anasema hawa wabunge wenye tumewachagua ndio wameacha kufanyia kazi mwananchi, wameenda kufanyia kazi rais.
Angalia sasa kama ile bunge yetu, ile bunge ingefanya hata hii mambo itulie, watu wafanye kazi kamili. Alichukua bunge sasa, badala ya kuserve wananchi inaserve yeye.
Tungekuwa na wabunge very responsible na accountable, hatungekuwa na mambo ya maandamano ama labda hizi Sabasaba ikuwe ni kama ni inaleta chaos.
Kwa sababu bunge ningesaidia hii maneno yote. Wabunge tumewapelekea kwa bunge watuwakilishe, lakini inafika mahali yule mbunge umepeleka, badala ya kuwakilisha mwananchi anawakilisha president.
Ingekuwa a very peaceful day yenye ni siku tu ya kukumbuka vile Kenya ilipata multi-party democracy. Lakini kwa sababu the government is not doing the right thing, watu wanatokea kuhakikisha kwamba wanajaribu kutoa ile government ambayo iko pale, ambayo it's the bad regime.
I think we've said it over and over again. The biggest letdown for Kenyans is really just the members of parliament. Wametu let down vibaya sana, You know.
Vibaya sana.
So even as the elections come, the first person that you should vote in, mtu ako na akili, is a member of parliament.
Mtu mwenye ako na akili, a member of parliament. I think hapo ndio tunafaa tukue very cautious pale kwa kuelect wale members of parliament because they represent us and they should represent our grievances and what we need.
For sure.
Na ile mitungi ya gas imetolewa kule, mimi sijakataa, lakini kwani watu wa Ol Kalou walikuwa wapiki? Saa hii wakitaka mbunge ndio sasa wanahitaji gas. Let us not brainwash. Watupatie hapa Changamwe hakuna election, sisi pia hatuna. Kwa nini ni Ol Kalou mahali kuna election peke yake? That is a total, inaonyesha the handout is going on. Kwa sababu haya mwenye amepeleka, mbona asipeleke Kiambu? Because they are brainwashing the people of Ol Kalou.
I think either si ndio wajinga ama the president na watu wake ndio wajinga. Why are they behaving as if hakuna media, as if hakuna masimu na nini na nini. Because vitu kama hizi zinafaa zifanyike chini ya maji, Chini ya maji.
chini ya maji, watu wasijue.
Like zinafanyika, the whole country is seeing. The whole country can see that the people of Ol Kalou are being bought.
Bro.
The government is trying everything to buy them. Kuna mtu alisema, you realize that your member of parliament is more valuable dead than alive. Because akikufa, ona vitu zinapelekwa Ol Kalou.
Nyingi sana.
Unaelewa? The government imechukulia si ni wajinga. Sasa sisi ndo tunafaa tuonyeshe government nani mjinga. Imagine ifanyike hivi, alafu bado wavotie huyo mse wa government. Sisi tutakuwa tumekubali si ni wajinga.
Si ni wajinga.
Watu wafanye hivi alafu huyo mse ashindwe.
Mse wa government ashindwe.
Government atajua.
Itaingia kwa akili ya Ruto kwamba sahii watu hawaangalii like ile short term yenye yeye anafikiria. Juu hii ni short term. Mbona hajaleta hiyo miaka 3 iliyopita? Hii ni kama bribery. But haitoi in form of bribery, But this is bribery.
Ni bribery, bro. Ni bribery. Jana nimeona mse mwingine anasema, nimekuja hapa juzi sijui na 800, sijui 800,000 haijatosha. Imebidi niende home nichukue ingine. Mnakula tu, mnakula tu, mnakula tu pesa. Sasa nataka ID. Nataka nikiwapea do mnanipea ID.
Jana tulikuwa hapa. Jana tukasikizana. Nikaita mikutano ngapi? Kuna mtu alifukuzwa? Kuna mtu yote alifukuzwa? Lakini mimi nilikuwa na 250,000 ya mikutano ya jana. Watu wakajaa. I had to go home and get another 800,000. Jana peke yake hapa kwenu nilitumia 1.2 million. Jana kweli. Na sikufukuza mtu.
Unajua, by the hiyo njia, I think wananchi sasa hapo ndo wanafaa kuamka. The moment amechukua idea, hakuna kitu unaweza fanya.
Mimi nakwambia pale hivi the whole country can see the kind of president that they elected. Na mimi napenda sana. Yani in these by-elections, hata DCP ikashindwa, hata mse wa Rigathi Gachagua akashindwa, the message is home. That is this really the president that you guys want to have?
Kulingana na vile kampeni zimepigwa pale Ol Kalou, watu wamekuwa na imani kubwa kwamba yule mse wa government atashinda. Uliona yule mse jana akiwa pale kwa TV anasema, "I'm very ready to bet." Na 1M, 1M, bro.
Mita.
I told you last time, let us bet.
How much?
A million. Yes.
What is the table?
Yes. A million.
For?
Yes.
We're just about to place bets on the Ol Kalou.
That DCP is winning.
Wakili,
I am telling you, I am telling you for sure. That seat, DCP has taken it.
It has taken
And there's no choice. That is gone.
Msee wa DCP akishindwa na kushikisha 1M. Watu wanajua kitu chenye kinaendelea.
Pale ni bad.
Wewe leta, si tutachukua, tutakula, but we know what we are going to do.
Ministers wote wametumwa pale, mpaka minister wa fisheries sijua nini.
But
Ameanzisha maponds huko, ponds za fish zimeanzishwa mbaya.
Fisheries.
Nasikia kule hivi hakuna hata mtu anaenda vibarua, hizi vibarua za kulima. Kusaa kule kibarua si ni 300 per day. Alafu hapo umedungwa dhao yako. By jioni, hiyo dhao ni ile ya kutokea.
Ya kutokea,
Ukienda ukisikiza sikiza jioni mshapigwa kama 15. Kule nasikia yote ni madhao. Kuchenjiwa dhao, kuchenjiwa dhao ni 50 bob.
Hakuna mia. Wa?
Kuna do vibaya.
Do imemwagwa huko na the government of Kenya.
I'm telling you, kuna wase wanasema they've realized that the most valuable vote in Kenya is the Mount Kenya vote. Because wanasema si kulikuwa na by election sijui Emurua Dikirr. Kulikuwa na by election Malava.
Mbona huko, by
Huko mbona hizo vitu hazikupeana hiyo place?
Yeah. Kasipul pia kulikuwa na by election.
Mbona hizo vitu hazikuenda huko?
Mbona hazikuenda huko wamwage huko pesa? I think they're trying to grab these votes from the mountain.
Vote ya mountain nao ni crazy. Wale wase walikuwa wanasema a president can become president without vote ya Mount Kenya.
Ni uongo.
Wamechizi.
Wamechizi.
Now you can fully see how important the Mount Kenya vote is.
But sasa kitu cha msingi zaidi ni sisi tu wenyewe tukuwe na akili. Huyu jamaa alikuwa anasema, kwani before hii by election watu walikuwa hawapiki?
Na ile mitungi ya gas imetolewa kule. Mimi sijakataa, lakini kwani watu wa Ol Kalou walikuwa wapiki? Saa hii wakitaka mbunge ndio sasa wanahitaji gas.
Kwanza hiyo mitungi, unajua hiyo mitungi nasikia ni ya Moses Kuria.
Tunasonga, tunasonga na moshi na tunasonga mbele.
Ni kampuni yake.
Ni kampuni yake.
Huwa anatengeneza hiyo mitungi. Alafu unaona ni ya purple. Ushaona mtungi ya purple Kenya? Wanasema hizo mitungi hazikuangi fiti. So kuna jamaa alikuwa anawaambia hapo, hii mitungi mmeletewa, ukipewa unapikia nje kama kuni, inaweza lipuka anytime. Alafu Alafu kitu ingine akaambiwa, ujue hii mitungi hakuna mtu atakubali kukubadilishia, unaona, kukurifillia.
Si unaenda kurefill.
Exactly. So umepewa mtungi, but what are you going to do with it?
Na Ikiisha pia mambo yako yameisha.
Ni mbaya.
So hao jamaa wanajaribu tu kuwafumba macho, but in real sense hii si kitu yenye itawasaidia, juu kama ikiisha huwezi refill.
Unaona? Utarefill wapi? Ushaona mtungi wa purple wewe?
Sijaiona, bro.
Aya.
Nimeona paka poles za stima ziko kule, bro.
Kwambia sasa kuna watu wanasikia fiti kama voters Ol Kalou. Hata ukuwe mrembo aje Kenya saa haiwezi katiwa venye gava inakatia voters Ol Kalou. In a span of like one month, they've received mattresses, blankets, water tanks, transformers. Sahi hadi boat.
The government is trying to invest so much in order to grab those mountain votes.
Everything and anything People can see how desperate the president is. It's a humiliating thing. It's such a bad look for a president to be this desperate. It's a bad look for the president.
Nataka niambie Sifuna ana nguvu, ana votes. Ukiangalia yeye ana votes yoyote kule Kakamega, and he can't call shots, by the way, because Kakamega iko na owners wake. In Bungoma Didmus peke yake amesumbua yeye, hawezi ongea chochote. Eugene Wamalwa remains to be the topmost kwa United Opposition ambaye anaenda kudeliver good kura za Waluhya kwa United Opposition, whether being president, being deputy president or being who in the United Opposition.
Peter Salasya.
Peter Salasya. Huyu jamaa sijui shida yake ni gani. Juzi wakiwa kwa mazishi ya yule brother yake wa Jack Wamboka, Alimwambia Sifuna atuambie stand yake ni gani, kama anataka hii kiti ama hataki.
Wamboka, yeah.
Nataka nisikie kwa hao viongozi ambao wanakuja hapa. Huyu mheshimiwa Natembeya can be a presidential candidate, can be a president. Huyu Sifuna can be a president. Hanaweza na president na chenda Kenya inamba. Sasa we must accept hata Eugene Wamalwa anaweza kuwa president. We must accept today ya kwamba mwelekeo ni huu.
Na I think pale Sifuna alijaribu kuelezea, alijaribu kutupea labda Mwelekeo wa vile yeye anataka kufanya.
Mwongozo.
Over some politics 9, Nairobi Senator Edwin Sifuna has been endorsed as the Linda Mwananchi presidential candidate for the 2027 general election. In a meeting held at the residence of Trans Nzoia Governor George Natembeya, the leaders present in a lengthy discussion resolved to have Sifuna fly the presidential flag from the Western Kenya region. In the meeting, the Trans Nzoia governor was tasked with the role to lead the Western Kenya mobilization campaign for Sifuna.
Kama watu wa Western Province tunaunga Edwin Watenya Sifuna.
Lakini ukiangalia matamshi ya huyu jamaa, hapendi Sifuna akuwe the kingpin wa kule Western.
Yeah, that's the problem. Hajakubali kwamba Sifuna ni senior wake politically.
Yeah, politically.
Unajua, msee na Wamalwa ni wasee wa DAP Kenya. So DAP Kenya essentially was the original party for the Luhya people. But Natembeya na Wamalwa wamekuwa wakifightia hiyo party. Na ni kama sahii Natembeya ameamua kuachia Wamalwa hiyo party. Wakuja washikane na Sifuna, wa come up na another party. Salasya ni msee wa Wamalwa. Ni msee anataka kubaki hapo kwa DAP Kenya. So hawa wasee wanajaribu kupinga ile party itakuja na Sifuna na Natembeya.
Na Sifuna Na Natembeya.
That party is going to be the most popular party in Western Kenya. Salasya don't have a problem with Sifuna, but he has a problem with the party that is gonna come with Sifuna. Because hiyo party itakuja kuteka vibaya sana.
Ita overtake mpaka hii DAP.
Exactly. But the truth is Sifuna now is a national figure. Kuna watu wengi sana wanajua Sifuna wenye hawajui Eugene.